Mambo vipi mtazamaji BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia, usiache kusubscribe lakini pia kuwa mwanafamilia wa BinaTV kupata yale matukio, zile update kwa yale ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kamanda yako hapa Jackson Jambele, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea yale matukio yote ambayo yatakuwa yakifanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Ebana, tunamfahamu Masanja Mkandamizaji, lakini pia tunamfahamu Lilian Mwasha. Hawa ni moja kati ya watangazaji ambao walikuwa wakipatikana kupitia Wasafi FM kupitia kipindi cha Wasafi Sunday Worship. Lakini kuna mambo ambayo yaliweza kutokea kwa sababu tunafahamu kwamba wote kwa pamoja waliweza kuhama kupitia kituo ambacho walikuwa wakifanya kazi, nazungumzia Wasafi FM. Sasa mashabiki wengi walitamani kufahamu ni wapi ambapo Lilian Mwasha lakini pia Masanja Mkandamizaji watadondokea kwa sababu ya ukubwa wa kipindi chao ambacho kilikuwa kinafanya vizuri kabisa siku ya Jumapili, kipindi ambacho kina maudhui ya kidini hususani kwa wale wa Kristo. Sasa baada ya muda mrefu ama muda mchache kwa watu kuweza kusubiria ni wapi ambapo jamaa wataelekea, tunaona kwamba ni TVE lakini pia EFM ndo sehemu ambayo jamaa watapatikana, na hii inakuja baada ya bosi wa vituo hivi hapa, anamzungumzia Majizo, kuweza kuthibitisha kwamba Lilian Mwasha lakini pia Masanja Mkandamizaji watakuwa kupitia kituo cha EFM kwa ajili ya kuendeleza gurudumu. Sasa wengi walitamani kufahamu ni kipi ambacho kitaendelea, ni mwendelezo wa kile kipindi ama ni kitu gani ambacho kitafanyika, na majibu ya yote hayo yameweza kupatikana hii leo baada ya kuweza kuzinduliwa kitu kinaitwa Church on Fire ambacho kitasimamiwa na Lilian Mwasha lakini pia Masanja Mkandamizaji, bila kumsahau Ananja Ero. So ni moja kati ya watu ambao watakuwepo kupitia kipindi hicho hapo. Lakini sasa makubwa ambayo yanazungumzwa ni kuhusiana na yale maneno ambayo Masanja Mkandamizaji kwa wakati tofauti, lakini pia Lilian Mwasha wakiwa wanatambulishwa yale maneno ambayo walikuwa wakizungumza. Haya sasa ndo utata ambapo umeanza hapa, na wengi wakiamini kwamba inawezekana ikawa ni madongo kuelekezwa sehemu ambapo wametoka. Nazungumzia upande wa Wasafi. Kwa upande wa Masanja Mkandamizaji amenukuliwa akisema, Mungu wa ajabu ametutoa padogo, ametuleta pakubwa, ni papana pana mataa, tulikuwaga wachache, leo tuko nyomi. Yani Masanja Mkandamizaji anasema kwamba Mungu ni ajabu, amewatoa padogo. Means kwamba wengi wanaamini kwamba padogo ni Wasafi, lakini amewaleta pakubwa, kwamba pakubwa ni EFM. Na hii inazungumzwa kwamba ni sehemu ipi ama ni media ipi ambayo inafanya vizuri kati ya EFM lakini pia Wasafi. Na tunafahamu ni bato kubwa ambalo lipo kati ya EFM lakini pia Wasafi FM. Sasa kwa maneno ambayo anazungumza Masanja Mkandamizaji, ni wazi anaamini kwamba EFM ni kubwa kuliko Wasafi FM. Bana, hao ni mambo ambayo yanaendelea kupitia hizi posti ambazo zinaonekana. Na pia tunakwenda kutazama kwa upande wa Lilian Mwasha ni kipi ambacho ameweza kukizungumza wakati wa utambulisho wao, kwa sababu wote kwa pamoja walipewa wasaa wa kuzungumza na kutoa ya moyoni. Sasa kwa upande wa Lilian Mwasha, yeye anasema kuna wakati unahisi hapo ulipo ndio mwisho, hivyo unashindwa kutambua kwamba kuna nafasi kubwa zaidi kwa ajili yako nje hapo ulipo. Anatolea mfano wa kazi, yawezekana kibali ama riziki yako hapo ulipo imeisha, ndio maana vitu haviendi, lakini wewe unalazimisha tu kukaa sehemu ambayo ulipo. Unatakiwa kuondoka uende kilipo kibali chako. Sasa hapa inatafsirika kwamba inaaminika kwamba Lilian Mwasha anaamini kwamba sehemu ambayo alikuwepo kibali chake kiliisha ama riziki yake iliishia pale, asingeweza kupata cha zaidi na ilimpasa tu aweze kuondoka, na ndio sababu ambayo imepelekea kuweza kuondoka na kutafuta kibali chake kilipo, ambapo yeye anaamini kwamba EFM hii ndio sehemu ambayo kibali chake kilipo na ndo mlango wa mafanikio kwa yale ambayo anatamani kuweza kuyapata. Kwa Kwa wewe ambao unaifuatilia kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, unazungumziaje kuhusiana na kauli ya Masanja Mkandamizaji ambaye anazungumza kwamba sehemu aliyotoka ni ndogo na ambayo amefika ni kubwa kuliko sehemu ambayo alitoka? Lakini kwa upande wa Lilian Mwasha anaamini kwamba sehemu ambayo alitoka asingeweza kufanikiwa, bali sehemu ambayo amefika kwa sasa ndio inaweza ikawa tiketi ya kufanikiwa na kutimiza zile ndoto zake. Ibana, mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman, na kwa imekaa safi kabisa, na hii hapa inaitwa BINA TV. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.